Changamoto ya wanafunzi kutembea umbali mrefu kufuata elimu ya msingi katika mtaa wa Chinyoya, kata ya Kilimani iliyopo jijini Dodoma imebaki historia baada ya wakazi wa kata hiyo kuanza ujenzi wa madarasa ya shule ya msingi kwenye kata yao. Akizungumza wakati aliposhiriki pamoja na wananchi katika zoezi la uchimbaji msingi wa ujenzi wa shule hiyo, mbunge wa jimbo la Dodoma mjini na naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Anthony Mavunde amesema shule hiyo itasaidia kutatua changamoto za muda mrefu zilizokuwa zinawakabili wanafunzi wa kata hiyo.
Hii imekuwa ni kilio cha wananchi wa kata ya Kilimani kwa muda mrefu, na tulikuja hapa tukafanya usafi eneo hili na tukatoa ahadi ya kwamba tutajenga shule ya msingi ya kuwafanya watoto wetu wasitembee umbali mrefu, wasomee hapa hapa. Ndugu zangu, nataka nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anatuunga mkono, na katika dhamira yetu hii serikali imetusaidia katika hatua ya kwanza. Tunaanza na ujenzi wa madarasa mawili.
Wananchi wa mtaa wa Chinyoya wameishukuru serikali pamoja na mbunge kwa kutimiza ahadi yao kwa kuanza ujenzi wa madarasa hayo yatakayowatatulia changamoto wanafunzi wa kata hiyo.
Mpaka leo hii hapa tulikuwa hatuna shule kwa miaka mingi sana kata ya Kilimani, leo tuna shule. Tulikuwa tunashare shule inaitwa Sechelela, mwisho wa siku imetoka kata nyingine, mwisho wa siku imekuwa sio ya kwetu, lakini leo tumepata shule yetu sisi rasmi. Kwa hiyo naomba kusema nawashukuru sana viongozi wangu.
Nafurahi Mama Samia ametujengea madarasa kwa sababu tulikuwa tunatembea umbali mrefu, na mimi kama mimi nitasoma kwa bidii kwa sababu madarasa yetu yatakuwa karibu.
Mavunde amesema mpaka kufikia mwezi wa 12 madarasa matatu yatakuwa tayari yameshakamilika na wanafunzi wa kata hiyo wataanza kusoma kupitia shule hiyo.